Unaangalia Utalii Popote Tanzania Safari Channel.
Upendo ni kusonga pamoja. Karibu Arusha, karibu Meru Forest, msitu unaopumua upendo. Kwenye miteremko ya mlima Meru, hewa safi inasisimua mapafu, utulivu unaburudisha nafsi, na kila hatua mnayopiga pamoja huimarisha uhusiano. Shiriki michezo inayotengeneza kumbukumbu za upendo kwa familia, wapendanao na marafiki. Karibu kwenye maporomoko ya maji NAPURU, ushuhudie maji yakishuka kwa uzuri, yakikumbusha kuwa upendo wa kweli una nguvu na msisimko. Furahia burudani ndani ya msitu wa Meru. Upendo ni safari, na safari hii chagua Meru Forest.
Nimepata wasaa mzuri sana wa kuja hapa Meru Forest, pembeni kidogo mwa jiji la Arusha.
Meru Forest ni mazingira ambayo sijawahi kufika kabla, lakini nimekuja kwa mara ya kwanza na nimeenjoy sana.
Nimekutana na mandhari nzuri sana katikati ya msitu, mandhari ya kijani ambayo watu wengi ambao tunakaa mijini waga tunaimisi. Nimekutana na vitu vingi ambavyo kwa namna moja ama nyingine ninadhani nisingeweza kuvipata kama mimi nisingefika hapa.
NAPURU Waterfalls is everything. Come to Arusha. Come to Meru Forest.
Nimeenjoy sana kuwa hapa leo kwa sababu nimekutana na nature.
Mazingira ni mazuri sana, yanavutia, yana upepo mzuri, kuna hali ya hewa nzuri, sauti za ndege, sauti za maji yakitiririka zisizokuwa na mfano.
Nimepata experience kushuka chini kwenye maporomoko ya maji NAPURU Waterfalls, kitu ambacho nilikuwa ninakiona tu kwenye social medias na kwenye platforms nyingine nyingi, ambayo yamenifurahisha sana kinamna yake. Binafsi nimeyapenda sana.
Nilichoka sana baada ya kuanza kutembea kushuka kwenye maporomoko ya maji kwa sababu sikuwa na experience ya kupanda au kushuka kwenye mlima, lakini baada ya kufika nikaona jinsi maji yanavyoshuka, nilisikia furaha sana. Ni experience ambayo sijawahi kuipata kabla, lakini nilienjoy zaidi kwa sababu ya hali ya hewa.
Uzuri wa zile stairs, kwanza kabisa ni zoezi, kitu ambacho watu wengi ambao tuko mijini waga hatufanyi mazoezi kwa sababu ya kwamba tunatumia usafiri kufanya movement zetu au tumekaa tu maofisini. Kwa hiyo nilifurahi kupata zoezi. Wakati huo napata zoezi, ninafurahia nature pia. Ninauona ukijani, nasikia sauti za ndege, naona kitu kama ukungu nakatiza mbele ya macho yangu. Ni experience ambayo kiukweli Sidhani kama ni mimi peke yangu ningeweza kuipenda hiyo, bali yoyote atakayefika huku atapenda hicho kitu. Kwenye waterfalls kiukweli, kwanza kabisa nilikuwa nina enjoy kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza nikipata upepo mwanana fulani ambao unasukumwa na maji yanayotoka kwenye maporomoko ya maji. Kwa hiyo ni experience ambayo ni ya kinamna yake kwangu mimi.
Nilikuwa najisikia vizuri sana. Kwanza mwili umerelax.
Nilipata hisia ambayo sijawahi kuipata kwa sababu sikuwahi kunywa chai katika eneo hilo. Kwa hiyo chai ya leo ilikuwa naweza kusema kwamba ni chai mwanana,
Chai inashuka vilivyo, nilikuwa na feel vizuri kabisa.
chai ambayo imemake history kwenye memory zangu. Nimepata experience ya kuweza kupanda kwenye zip, kitu ambacho sikuwahi kukipata before.
Zipline ni mchezo ambao nilikuwa naona kwenye mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti, lakini ni mchezo ambao nilikuwa sijawahi kufanya kabla. Pindi napanda pale niliogopa.
Uoga ulikuja kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza, na the way ile zip inavyo sound unahisi kama hii mbona kama inaporomoka, sio inashuka, inaporomoka. Sasa unapata uoga fulani wa kusikia the way inavyoshuka, lakini ukishakaa kwenye zip pale ukaanza kushuka unasema kumbe ndo hivi tu.
Baada ya kumaliza mara kwanza nikarudia mara ya pili, kwa nilikuwa nasikia raha kabisa, nikatamani kuendelea.
Sio kitu kigumu, ni kitu kizuri pia ambacho kimeniongezea pointi za ujasiri. Pia nimepata wasaa wa kuweza kuendesha pikipiki ambazo zinapatikana hapa.
By the way, mimi sio dereva wa pikipiki na wala sijawahi kuendesha pikipiki na sijawahi kujaribu kuendesha pikipiki. Nilikuwa naogopa, lakini nilivyofundishwa baada ya muda mchache nilielewa kwa haraka kwa sababu ni kitu chepesi. Wakufunzi wako vizuri na wanaelekeza kwa upendo na una relax kabisa, unakuwa hauogopi. Haina haja ya mpaka uwe unajua kuendesha pikipiki ndio uweze kuendesha zile pikipiki.
Nimefurahi sana kuenjoy kwa sababu ndio experience yangu kwa mara ya kwanza. Vitu vizuri vinafatwa, na binafsi nimeona vitu vizuri hapa Meru Forest. Sasa huu ni ushahidi tosha Kuwaambia wenzangu kwamba karibuni Meru Forest, mtapata experience ya tofauti.
Kwa mtu ambaye anahitaji muda na sehemu ya kupata afya ya mwili pamoja na akili, basi Meru Forest ndo sehemu sahihi, kwa sababu huwezi kusikia kelele ya aina yoyote tofauti na ndege, mirindimo ya maji, basi unajisikia murua kabisa, unarudi kuwa mpya.